Haya, haya. Basi ndugu zangu watu wa Ikonge, hamjambo? Abantu bami ntombo ya more ya more naende. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hivyo hewani nione watu wa Ikonge. Hey, bas leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya shughuli ya mambo ya maendeleo ya hapa Nyamira. Tumeelewana jameni? Na hapa nimepata mwaliko wa mbunge wenu huyu Mheshimiwa Joash Nyamoko, mnamjua eh? Na nimekuja hapa mambo matatu ya muhimu. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba wakati tunapanga ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bwana, tuko pamoja. Hawa Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi, ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono, ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hao watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, siasa, sijui nini, upuzi. Juzi mimi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio watu sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group eh? Iko mtu size wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni, kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote, na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana?
Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam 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 ya watu wa Nyamira. Mnasema niendelee na kazi? Niendelee na huyu Nyaribo? Niendelee na huyu Nyamoko? Niendelee na viongozi wenu pange dunia hii? Hebu nione wale wanasema tupangane na kazi na kazi na kazi. Na huyu mama yangu ambaye anaitwa Jerusha Momanyi, huyu mama anatosha ama hatoshi bana? Wape nduru ya Jerusha Momanyi nisikie. Huyu muungwana mnamjua? Huyu fireman huyu. Mnamjua? Eh? Huyu Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Asante sana Rais. Ikonge hoye. Ikonge hoye. Leo ni leo, msema kesho. Ni leo si leo. Ni leo si leo. Rais amefika hajafika? Rais amefika. Rais amefika. Walisema Rais Ruto njoo Nyamira ipone. Si ni kweli? Hii ni soko inajengwa hapa. Rais amefanya kitu kizuri kujengea mama mboga soko na wanabiashara wetu masoko mazuri, na umesikia atatuongezea barabara, ametaja mambo ya stadium ametaja. Rais hajakuja hapa kama mtalii, na mimi nataka niwaambie yule mtu atakuja hapa kwa mambo ya siasa, kabla akubaliwe kuongea siasa, kwanza atuambie ni nini ametuletea hapa ya maendeleo ya Nyamira. Si ni kweli? Kama amekuja na barabara atangaze ni barabara gani, stima gani, soko gani. Si namna hiyo? Mambo ya siasa, siasa inapigwa siku moja, kura inapigwa siku moja, lakini wananchi hawakuli siasa. Soko kama hii ni ya kubadilisha maisha ya wananchi. Barabara ikitengenezwa, uchukuzi unaenda kuwa bora. Hapa Ikonge, vile rais amesema, serikali itaweka station kubwa ya reli hapa, na sio reli tu ya kubeba watu, ni reli pia ya kubeba mizigo. Rais Ruto ni fire si fire? Aendelee asiendelee? Ajenge asijenge? Jambo la mwisho, kwa sababu mkutano ni ya rais, sio ya fireman, nataka niseme hivi ya kwamba vile wenzetu wanaenda wakiomba kura, wale wanafikiri wanaomba kura ya uongozi ni sawa, lakini waeleze sera zao, waseme program yao kwa wananchi ni gani. Hii maneno ya kuzunguka kila mahali ukishikanisha ati kabila hii na kabila ile, ati ndio tubague kabila ingine, hiyo siasa ni siasa ya kiupumbavu na ni siasa ya kurudisha Kenya nyuma. Sisi zote ni jamii moja, Kenya ni moja, na ndio tunaungana jamii zote za Kenya, tuwe na maendeleo sawasawa, tuwe na taifa moja, na wawache vitisho vya kutuambia ati sijui watafanya nini, ati sijui watasimamisha Kenya. Hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Niseme nisiseme? Na hao ni watu ati sio ati wametoka mbinguni, ni watu wamekuwa wakubwa katika serikali. Siku ile walikuwa wakubwa, hakuna kitu hata moja tunaweza kuwakumbuka nacho hapa Nyamira, hapa Kisii. Saa hii ndio wanatuletea kimbelembele, ati vile serikali, ati vile Kenya itakuwa wasipopata viti, ati Kenya itasimama. Kenya haitasimama, wao ndio watasimama, wao ndio watahangaika. Hii Kenya itasonga mbele na hakuna mtu ako na nguvu ya kusimamisha Kenya isipokuwa Mwenyezi Mungu. Ni fire si fire? Ni noma si noma? Rais Ruto aendelee asiendelee? Ni two term si two term? Wacha nione two term ya William Ruto, two term ya William Ruto.
Ikonge oye! Ikonge oye! Ikonge oye na rais. Asante sana Bwana Rais. Tunashukuru mambo ya railway, Tunashukuru mambo ya stadium na tunashukuru mambo ya hospitali na mengi mo, mambo ya barabara. Kitu tu umesahau moja ni barabara Backstreet ya Ikonge iwekwe rami na kwamba kilomita 5, na kwamba kilomita 5 ili hata watu wakikuja sokoni